Your work.
Hapa ni kituo cha wahamiaji nchini Libya ambapo maelfu ya Waafrika kutoka nchi mbalimbali wameshikiliwa baada ya meli zao ambazo walikuwa wakisafiria kwenda Ulaya kupitia bahari ya Mediterranean kuzama au kukamatwa na maafisa wa uhamiaji kutoka Libya au Italia. Wengi wao wamepoteza maisha katika safari hii ngumu isiyokuwa na matumaini. Kila uchao kumekuwa na ripoti za majanga kuhusu meli kuzama, kukamatwa au kutokomea kabisa kusikojulikana na vyombo vya usalama vya Libya, Morocco au Italia. Mwaka jana kumeripotiwa vitendo vya kikatili dhidi ya wasaka hifadhi hawa ambapo baadhi yao wameripotiwa kuuzwa utumwani kwa ajili ya kutumikishwa mashambani, wengine wameripotiwa kuuzwa kwa ajili ya kutolewa viungo kama vile figo mwilini na kuuzwa katika maabara mbalimbali duniani. Miongoni mwa wasaka hifadhi hawa wapo vijana wadogo wasiokuwa na walezi, akina mama wajawazito na watoto wachanga ambao kwa sasa hawajui mustakabali wa maisha yao kwa sababu wanashindwa kuendelea na safari zao, hawawezi kurudi majumbani kwao na hapa walipo wanateswa kila uchao. Umoja wa Mataifa kupitia mashirika yake kama vile UNHCR, IOM na UNICEF wamekuwa mstari wa mbele kutafuta wadhamini na pia nchi ya tatu ili kuwapa hifadhi ya kudumu wahamiaji. Baadhi yao waliobahatika wamepelekwa Niger katika kituo cha mpito wakisubiria ombi la Umoja wa Mataifa kuhusu hifadhi ya kudumu. Ila kwa sasa hawa maisha yao bado yako shakani.